Tumekuja kugundua kwamba kumbe wasanii wengi sana wanamwogopa Mbosso kwa sababu ya yani kwambie kwamba mpaka Alikiba ambaye kwa sasa tumekuwa tukimpa heshima na kumpa sifa kedekede, lakini mbele ya Mbosso jamani ameshindwa kufua dafu. Nikwambie tu sio Alikiba, sio Harmonize, lakini pia hata Diamond mwenyewe alikuwa anapata kashikashi ya kurekodi na Mbosso Khan, licha ya kwamba kwenye nyimbo ambazo alimshirikisha Diamond nafikiri kila mmoja alikuwa anaona kwamba Mbosso ni kama alikuwa anafunikwa, lakini still alikuwa anaonyesha kwamba bado sio mnyonge. Lakini kwa wasanii wengine ukiachana na ukimtoa Diamond, yani ukimweka Harmonize ukamweka na Alikiba, wasanii wote wamepigwa KO na Mbosso Khan. Jamani, haina haja ya kuzunguka na haina haja pia ya kumsifia mtu ambaye hastahili kupewa sifa. Alikiba na Mbosso kwenye hili goma jipya ambalo kwa sasa liko on air, kila mmoja anasikiliza na anashuhudia ya kwamba jamani, mauaji yaliyofanyika mbele ya vesi za Mbosso. Na hapa ndo nakuja kupata majibu kwamba kumbe hata Marioo kukataa kuachia ngoma ambayo alifanya na Mbosso, nimeshaelewa kwamba nini sababu ambayo inamfanya Marioo mpaka leo hii kashafanya ngoma na Mbosso, na inajulikana kwamba hata sababu ya ugomvi wa Mbosso na Marioo ni baada ya Marioo kutoachia ngoma ambayo kumbe miaka na miaka walirekodi, lakini mwisho wa siku Mbosso kumbe alifanya mauaji ambayo kiasi kwamba Marioo akaona kwamba hizi ni dharau, akisema achie ngoma ambayo tayari imeshaonekana kwamba ni ngoma ambayo labda pengine moja kwa moja watu wengi sana watampa sifa Mbosso Khan. Na ndio maana kwambiaje, sio Alikiba, sio Harmonize, kwa sasa imeshaonekana kwamba Mbosso ni tishio kubwa katika issue ya collabo, mastermind collaborator ambaye kwa sasa inabidi tumpe heshima yake. Kama tumekuwa tukimsifia Alikiba kwenye ngoma mbalimbali, amefanya ngoma na Bensoul wa Kenya na amefanya poa sana, akafanya unyama. Na ukiangalia kolabo ya 254 aliyofanya na Bensoul ya finali, Alikiba ameua kwa asilimia kubwa sana, yani Alikiba amemfunika mwenzake. Lakini kwa hii ya raundi nyingine ambayo kwa sasa inabidi tuzungumze ukweli tu kwamba kwenye huu mchakato wa Mbosso na Alikiba kwenye goma jipya la Buju, wale wazee wa Buju Buju Baju Baju, ndio ngoma ambayo kwa sasa inabidi tuipe heshima yake na kumpa airtime Mbosso Khan. Na hapa Alikiba bwana, kumbe anathibitisha kwamba mwaka huu alidhamiria kweli kweli kuingia kwenye competition na Diamond Platnumz. Sasa hakika mbele ya mtoto Mbosso kama ameshindwa kufua dafu. Jamani, nilisema tu Harmonize mwenyewe alijikaza, alipambana, lakini mwisho wa siku ngoma ikamkataa, akaonekana Mbosso ndo mastermind na aliweza kumnyonga kama chorus killer, lakini pia kama miongoni mwa watu ambao wanaandika vesi kali, basi kwa sasa Mbosso Khan anastahili na ana deserve kuwa the master killer wa kuandika vesi kali. Lakini mbele Alikiba pia the same, Alikiba ameshindwa kukaza na kujitutumua mbele ya mtoto Mbosso. Je, Diamond atamuweza?